Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ano kuna mtoto mkutano kwa mazoea mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi, Abby Chami pamoja na Marioo, lakini vile vile kutakuwa na Kajala Masanja pamoja na Paula. Unaambiwa vita ni nzito kwelikweli. Lakini licha ya hapo pia tutamuona Alikiba. Maanake wote hao wanahusika kwenye hii issue ambayo naenda kuelezea kwa sasa. Issue ambayo imeweza kuletwa na mwanadada Mange Kimambi kwenye page yake ya Instagram. Mambo ni mazito kwelikweli. Unaambiwa Abbychami amelia, Abbychami amelia mpaka macho yameshakuwa mekundu. Mamake amebembeleza vya kutosha, lakini ndo hivyo. Mambo hayabadiliki, yako vile vile. Ni kwa nini Abbychami amelia? Kwa sababu ya Marioo. Ni kwa nini Kajala amehusika? Ni kwa nini Paula kahusika? Alikiba amehusika vipi? Basi tuende pamoja tuweze kujua nini kimejiri kutoka kwa dada wa taifa Mange Kimambi. Kama ambavyo yeye huwa anajiita ni dada wa taifa, maanake ana vitu vingi sana vya kushare na sisi ambavyo watu wengine hawawezi kutupatia, ila ni yeye tu dada wa taifa ndo anaweza kuvileta na kutuambia nini kinaendelea, nini ni nini na kipi ni kipi. Dada wa taifa Mange Kimambi. Mange Kimambi bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare na sisi picha ya Marioo pamoja na Abbychami. Ni by the way ni kwenye ngoma ambayo walikuwa pamoja, ngoma inaitwa Nani, kama sijakosea, ngoma hiyo ambayo ilikuwa ni Abbychami akiwa amemshirikisha mwamba Marioo. Sasa kesi inasemekana kwamba kwenye wimbo ambao Marioo katoa na Alikiba, wimbo ambao mpaka sasa unafanya vizuri kwelikweli, wimbo wa mapenzi. Ule wimbo unaambiwa aliyekuwa ameshirikishwa kwenye ngoma hiyo alikuwa ni mwanadada Abbychami, na Abbychami unaambiwa katika wimbo huo alikaa akaumiza kichwa chake, akaandika mashairi mengi, akafanya kila kitu wezavyo, akashinda studio, akalala studio kwa sababu tu ya hiyo ngoma, kwa sababu aliamini hiyo ngoma itakuwa ni kali kwelikweli. Lakini cha ajabu Marioo kwa sababu ya mapenzi na unaambiwa sasa hivi Paula pamoja na Abbychami, lakini pia mamake na Abbychami hawapatani na ile familia ya Kajala pamoja na Paula. Ndio kimepelekea mpaka Paula akamshawishi mwanaume wake ambaye ni Marioo zile mstari za Abbychami zifutwe mara moja na awekwe Alikiba. Kwenye ule wimbo alikuwepo Abbychami, wimbo ambao unafanya vizuri kwa sasa, ambao unaitwa Love Song. Ni bonge ya drama kwenye mambo ni mengi kweli kweli. Mambo ni mengi kweli kweli. Sasa Mange Kimambi hiyo taarifa ameweza kuitoa kwa kina zaidi, na mimi nitakusogezea kile ambacho ameweza kuandika kwenye page yake ya Instagram. Hapo tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya dada wa taifa Mange Kimambi kutoa taarifa hiyo kwa watu wake. Amekuja akisema kwamba huu mbea umeletwa Instagram kwa hisani ya wasomaji wa Mange App. Wametoa ruhusa hii habari ije Instagram. Nimekopi na kuposti nilichokiandika kwenye app yangu. Asikwamba Abbychami na Marioo. Sasa hivi hii nyimbo mpya aliyotoa Marioo featuring Alikiba, song inaitwa Love Song, ni bonge ya drama kwenye background. Unaambiwa Abbychami toka nyimbo itoke jana analia, mtoto analia, kachanganyikiwa. Hamini anachokiona, kaumia mno. Sasa why Abbychami aumie? Kwa nini Abbychami aumie? I say ni hivi, hiyo nyimbo original yake ilikuwa ni Marioo featuring Abbychami. Watu wa huko studio wanakwambia Abi na Marioo wameingia studio wamerekodi nyimbo, mnaambiwa ilikuwa ni bonge moja ya nyimbo. Abbychami mnaambiwa anachumia, akatumia muda wake mwingi kuandika mashairi yake, kapoteza muda mwingi kurekodi, then nyimbo inakuja kutoka, yeye akatolewa bila kuambiwa, akawekwa Alikiba. Sasa what happened? Mnaambiwa Paula na Kajala ndo walimtoa mtoto wa watu kwenye nyimbo. Mnaambiwa Paula na Kajala walimwambia Marioo hakuna kutoa nyimbo na Abbychami. Paula akamwambia ukitoa nyimbo au ukitoa wimbo na Abbychami wa mapenzi wanaachana. Kajala ndo alikuwa haelewi kabisa. Mnaambiwa Paula Kajala wamesikilizwa wamesikilizishwa wimbo wa Marioo a few days kabla wimbo ulivyotakiwa kutoka original yake, ndo akapandisha moli mtu na mwanae. Ikabidi Marioo amuombe Kiba faster aimbe sehemu ya Abby Chami, ila mnaambiwa original version part ya Kiba kaimba Abi na alikuwa ni kali mno, ila ndo Paula na Kajala wakagoma na Marioo walivyotishiwa na Paula kuwa atamwacha akitoa huo wimbo na Abby Chami, ndo ikabidi amtoe Abby Chami amweke Alikiba. Kwa kifupi, Paula na Kajala wamejenga chuki kubwa mno na yule mtoto mpaka wanamharibia career yake ya muziki. Kwamba unavyomwambia Abby Chami kimedata, mnaambiwa kimelia mpaka kwikwi, maskini wa Mungu, yani hakiamini kile kitu ambacho kimeweza kukiona. Halafu bora Marioo angekuwa mstaarabu akamwambia Abby Chami before wimbo kutoka, ila kamsurprise tu jamani. Msitegemee tena featuring ya Marioo na Abby Chami. Yale magumegume ya mjini yamemshika masikio mpaka wanampangia kazi, yani kama alivyofanya kipindi kile wanamshika masikio Konde Boy Konde mpaka walimweka Kajala manager na kuwatumia na kuwatimua kina Angela. Ndio kinachotokea kwa Marioo sasa hivi. Marioo anapangiwa kila kitu, yani hata hajui afanye nini. Basi kwamba Abby Chami, don't cry toto, naomba usilie. Kama Mungu amekupangia mafanikio utayapata tu. Huyo Marioo na hayo magumegume hayawezi kukuzibia riziki ambayo Mwenyezi Mungu ameshakupangia. Kwa hiyo nakuomba usilie, mtoto mzuri, usilie kabisa, yote Mungu atalipa. Kwa hiyo huyo ni Mange Kimambi anakuambia wanampangia maisha, wanampangia vitu vya kufanya, wanampangia nini atoe, nini aache. Kwa maana yake hata asivyo collab basi atakuwa afanyi, kwa sababu wanakuwa wanamwambia utoe na huyu msanii, usitoe na huyu msanii. Kwa hiyo sasa hivi mwamba Marioo mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache kwa upande wake. Mambo yamemzidia, mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Jamani, hizo zilikuwa ni baadhi ya comment, ya ujumbe ambao umeweza kutoa mwanadada Mange Kimambi kwenye page yake ya Instagram baada ya hii taarifa ambayo inasambaa kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kwamba Abby Chami amepitia wakati mgumu sana. Kajala pamoja na Paula wameweza kufutilia mbali vesi zake na zile vesi zake akawekwa Alikiba. Kwa hiyo maana yake mtoto wa watu analia kama kafiwa, analia mpaka sauti imekauka. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Wewe sijui maoni gani, weka umetoka hapo chini panel. Kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.